Na hatuna uwezo wa kusema tutahama, tutahamia wapi, tutaacha nyumba zetu.
Nyumba zilizoingia maji pamoja na zilizobomoka ziko 52.
Mtazamaji wa Nia 24 TV, tupo katika kuendelea kukuletea updates mbalimbali kuhusiana na mafuriko ambayo yalisababishwa na mvua zilizonyesha siku ya jana mchana. Jana tulikuwa katikati ya mji wa Morogoro na leo tupo nje kidogo ya mji wa Morogoro katika mtaa huu wa Kilombero, kata ya Kihonda, ndani ya manispaa ya Morogoro. Kama unavyoona, athari mbalimbali zimeweza kutokea na nyumba mbalimbali zimeweza kubomolewa na mafuriko hayo. Tumezungumza na athirika wa mafuriko hayo, wameweza kuzungumza mambo mbalimbali, lakini pia tumezungumza na mwenyekiti wa mtaa huu wa Kilombero. Haya ndiyo yalikuwa maneno yao. Mimi ni Samson Simon na hii ni Nia 24 TV.
Kwa majina naitwa Anna Martin, ni mkazi wa Kihonda Mazimbu Road, ni mmojawapo waathirika na mafuriko yaliyotokea jana. Kiukweli tumeathirika, tumepoteza kila kitu. Kama hapa mnavyoona ndio chumba changu ninachoishi, ni vyumba viwili, lakini kila kitu kimepotea. Nimebaki tu na kabati ambalo bakia halikwenda na maji basi, lakini nimepoteza kila kitu kilichokuwepo ndani: kitanda, godoro, TV, friji, maredio, vyombo, yani kila kitu. Sina kitu chochote nilichobaki nacho.
Naitwa Haruna Kidangi, mkazi wa mtaa wa Kilombero. Jana kwenye majira saa 7 nikiwa kazini, nikapigiwa simu kutoka nyumbani kwamba hali ya maji imekuwa sio njema. Nimekuja hapa kweli nimekuta hali sio nzuri. Kama mnavyoona majirani wangu hapa wamevunjikiwa na nyumba, na mimi mwenyewe binafsi huku ukuta wangu wa fence nyuma umebomoka na mpunga kama gunia 5 ambazo ziko kwa chini zimeharibika kwa maji na vitu vingine vingine ambavyo kwa kweli si rahisi kwa sasa hivi kuweza kuvitambua.
Kwa jina naitwa Husna Guneo, mwathirika wa mafuriko. Mafuriko haya yametokea,
Niangalie mimi, samahani, niangalie mimi, naongea huku, niangalie, angalia huku.
Angalia huko, yaani ukuta usiangalie.
Achana na huyo.
Angalia huko.
mafuriko yanatokea kwa sababu ya karavati ile. Karavati lile walivyolijenga wamelielekezea kwa mwenye makazi ya watu. Kwa hiyo zamani miaka yote tumekaa zaidi ya miaka 20 hatukuwa na matatizo ya maji, lakini barabara ilivyokuja, walivyotengeneza barabara wakatengeneza karavati, ndio mafuriko kila siku, mwaka wa juzi, mwaka wa jana, mwaka huu. Alafu kila mafuriko yanapita mwezi wa kwanza, mwezi wa kwanza mwaka jana, mwezi wa kwanza mwaka juzi, mwezi wa kwanza mwaka huu. Na haya yaliyopita sasa safari hii ndio mengi mno kuliko ya mwaka jana wala ya mwaka juzi.
Kitu gani ambacho ulichokipoteza kwenye makazi yako?
Kwenye makazi yangu nimepoteza magodoro, nimepoteza vyombo, wapangaji wangu kule wa frame hawana nguo, mchele umelowana kwa sababu frame zote zimejaa maji. Nguo zinatoka mpaka sasa hivi wanatoa matope tu kuzitupa nje. Majirani zangu ndo kama hivi mnavyoona. Kila mwaka inaendelea. Sasa tutakuwaje sisi? Na hatuna uwezo wa kusema tutahama, tutahamia wapi, tutaacha nyumba zetu. Na hali ilivyokuwa ngumu sasa hivi. Tutahama ndio tutaenda kupanga. Na familia. Sina uwezo wa kusema nitatafuta chumba kimoja, siwezi kukaa chumba kimoja. Lazima nikae vyumba viwili vitatu, kodi shilingi 50,000 kwa vyumba vitatu na ishije. Yaani tunaomba kama serikali wanatusikia, watusaidie kuhusu karavati.
Mimi kwa jina naitwa Asheri Ndahani, ni mwenyekiti wa mtaa Kilombero, kata ya Kihonda. Jana tumepata athari ya mvua ambayo imenyesha kubwa kwa masaa 2.5. Nyumba za watu zimebomoka na maji yameingia kwenye nyumba za watu, vitu vingi vimeathirika kwa ajili ya mvua ya mafuriko ya jana.
Kwa tathmini tu labda mwenyekiti, mpaka sasa inawezekana ni nyumba ngapi zimebomoka na athari za watu labda?
Nyumba zilizobomoka ambazo wanakaa kwa shida ni nyumba 11, lakini nyumba zilizoingia maji pamoja na zilizobomoka ziko 52. Hali hii inatokea kwa athari kubwa hivi ni mara ya tatu.